Kila kitu kiko sawa na imani vinatekelezwa na mambo yanaenda hivi.
Kumbe wazee mko huku rafiki yangu. Alafu mimi nilikuwa nawaangalieni kule nyama ya kuongeza. Nyama ya kuongeza. Nimeangalia kule nyama ya kuchoma kule afadhali, lakini hii kwenye supu tuongeze. Tuongezeni kilo 5. Ambapo tunaweza tukasema mbili na baki kwenye supu, tatu tunaweka kule kwenye ya kuchoma. Ndizi za kuongezwa, viazi vya kuongezwa.
Lakini kulingana na idadi ya watu na hivi ndizi
Isima anakadiria watu, watu sio kuwakadiria, unajua watu wanakula vipi? Yaani unajua shughuli usichukulie kwa udogo.
Sawa na kabisa. Wewe uko umesema tuongeze na nini?
Nyama tuongeze kama kilo 5. Ndizi kwa sababu tuko hapa mkungu Alafu viazi tuchukue hata kindo hiki kimoja kile kidogo cha
Mmoja.
Kumekucha, kumekucha.
20,000.
Na umesema na kuku hapo unataka ngapi?
Kuku tukipata kienyeji wale watano tunakata portion ya robo robo basi.
Okay.
Watano tu wazima robo robo.
Sasa wazo lako zuri sana, hatuwezi kulipinga kabisa.
Ndio, sio muda wa kupingana huu.
Ndio kaka Isma.
Shughuli lazima ifane.
Iko sawa kabisa. Sasa ikiwa mimi na ndugu yangu tumeweza kusimamia hapa kila kitu na nyama inayochomwa kwa vitu vingine.
Na hilo swala dogo haliwezi likatushinda.
Na vinywaji vinakuja.
Vinywaji vya Ah, basi hilo halitushindi, ndio maana nasema tuongeze nyama kilo 5.
Vipo. Sikiliza Nanga. Sikiliza, wazo lako ni zuri. Kwa bajeti ya haraka haraka hapa laki haitoboi.
Laki haifiki. Laki haifiki. Hela ndogo tu.
Laki haifiki.
Laki haifiki.
Hapo 75 80 na 80 hapo.
Haifiki. Umo umo inacheza umo umo. 70.
Maliza mwanangu nanga. Maliza hiyo. Maliza hiyo hela tuchukua kuku, umesema kuku watano, mkungu wa
Nyama hapo usijichangie chochote. Wewe usijichangie kitu. Sisi tumeclear hapa tumetumia karibia 450,000, sisi inaenda 500,000. Sasa hiyo haifiki hata laki.
Ah, hiyo ndio nilipie mimi hiyo.
Maliza hiyo.
Mimi umeona Duncan? Asikuogope mtu. Hii issue inakuwa kama sadaka. Umeona? Watu wa enjoy. Sasa ukienda kufanya israfu, yani watu wale na kusaza. Sio nzuri. Sio nzuri na kwa israfu. Hii inatosha, hii inatosha. Serious nakwambia.
Ngoja, sisi tunataka watu wale wasaza. Kama
Ah, hiyo dhambi hapo tutakuwa tunafanya kufuru. Hiyo kufuru. Lakini hapa hapa msosi mbona uko vizuri? Yaani kwa nyama hii ninavyokuambia kweli kuna watu watakunywa supu na wataacha. Nyama hii nyingi.
Sikia. Siku wanaume wakipanga bajeti zao, wakiona zinatosha, basi punguza kelele, punguza kimdomo mdomo. Ah, hiyo nimeelewa hiyo.
Yani usio unaongea sana kwa sababu hapo umekuja tu.
Alafu mtendaji Wewe umealikwa.
Wewe si jirani tu ndugu yangu, staili zako kumbuka hapo juzi hapo kupiga shughuli kaja.
Kachimbe chini hapa.
Alafu na ninakuona vinywaji vinakuja. Kimoja, bomba liko hapo nyuma.
Atakunywa soda.
Ah, soda hawezi kugusa Isma kwa maneno haya. Yaani sisi tunaingia wanaume mfukoni, yeye anakuja kuona havitoshi.
Muone mlinzi mchimbishe wanataka.
Sio unataka basi mchimbe vizuri hapo.
Ila tusisahau.
Sikia.